Alright, my good people, siku zote mimi ndiye mfalme. Mara ya kwanza tulipatana na Monda Monda, hakuwa na YouTube channel, siku hizi iko, Wafike YouTube wafanya aje?
Siku hizi iko. Wa subscribe, wa share.
Monda Monda
mwenyewe.
Last time tuliongelelea issue ya wewe kuwa king of sugar mummies ama single ladies.
The single ladies. Single ladies.
Single ladies.
Ah.
Sasa tuongelelee issue ya our SDA ladies kumwagiwa acid.
Aha.
Wewe unaweza comment aje?
Hiyo
Does it mean our SDA ladies wanakula pesa? Wakishakula pesa za wanaume acid inafanya kazi?
Sasa shida itokea, unajua some ladies ama wanawake ama men, we both mess, unaelewa?
Aha,
We both mess.
aha, aha,
Like mmeelewana na mtu, like utakuwa mchumba wake, like maybe amekufanyia kila kitu as a man ama as a woman, amekutendea kila kitu, then at long last anakudisappoint.
aha,
Hiyo kitu ina hurt sana. Just imagine someone sacrificing, anajisacrifice, anakulipia school fees, anakulipia rent, kama ni nguo anakubuyia, ama unajisacrifice, so at long last unapata the lady anakudisappoint. Sometimes inakuanga uchungu sana mwenzangu.
So kufikia to the level mpaka acid itumike, it means imeenda sana.
Imeenda sana na si one plus one hapo sasa, ni kama imezidi mpaka imeelekea maybe that extent mpaka wanasema acha tu nimwagie acid initoke.
Aha. So acid ndo inafanya ina hiyo maneno inatoka kwa mtu.
Eh, acid sasa ukimwaga acid unaogopa.
Aha.
Mwanamke unaogopa acid, acid hapo na unaogopa.
So what is the solution? Ama unaweza advise ladies aje?
The solution is that as a lady,
Aha.
mimi kitu naweza waambia, be loyal to that man, kaa na mwanamume mmoja, acha kuwanyanya mara uko huko uko huko. These things are the same. Mwanaume wako tu the same.
Aha.
The difference is that the character, hapo ndo the only different, but money, mapenzi sio pesa mwenzangu, mapenzi sio pesa.
Na money. Ehe. So unasema mwenye anafaa mwagiliwe acid ana hayuko loyal.
Loyal, kutoka loyal, those things, lakini ukikaa loyal, hata mwanaume unatoa wapi nguvu ya kumwagia mwanamke acid? Huwezi toa hiyo, hakuna hata huwezi jileta hata.
Aha.
Yeah.
So I've ever been to so many events.
Aha.
Surprisingly, one person was suggesting like kitu inafanya mpaka doubt ya mwanaume ina grow kwa some of our SDA ladies ni hugs.
Ah. Ah.
Our SDA ladies wanapenda hugs sana kwa event. Sio kwa event eh. Kwanza kuna mwenye alikuwa kwa Kikisii akasema aba SDA weite na wako sabe eyagi ogoyunga nkunia mboto nkunia mboto.
Ah. Ah. Najua kuna kitu hapo hivyo.
Ehe.
Sasa you take yourself like wewe ni mwanaume, si ndio? Umeenda na bibi yako, maybe umeenda event ama that lady anajulikana sana kwa event, si ndio?
Ehe.
Then to that extent wewe uko na yeye hapo, alafu anafika kwa event anapatana na mabeshte wanaanza ku hug hug.
Mahugs.
So hiyo iletangi picha mzuri. Unajua wewe unaweza kuwa una feel mbaya, why anafanya hivi mbele yangu kama ni madharau. So sometimes iletangi shangwe. Watu wangu watu kitu naweza waambia, just be loyal to that person. Kuna ile mpaka, kuna ile hug boundaries.
A boundaries.
Kuna mahali unapea mtu hug na kuna mahali huwezi pea mtu, so unachunga mpaka sana, don't mess up.
So my guys, you know what betrayed even Jesus? It was a hug.
Hug.
You might be betrayed.
You may be betrayed.
Scientifically wanasema
Eh?
ukipea mtu hug mostly kuna hormones zina react kwa mwili zenye zina lead to growth of a feeling.
Ah. Hormones. Sasa sasa imagine sasa umepea mwanamke hug au mwanamke amekupea hug.
So it means
Unajua kuna ile tight hug wako na mwanaume ule mwanamlipea na feel it, anasema wow, these ladies ananipea hug tight aje hivi? So unakuforce unaomba namba, ukiomba namba next unajipata tu umesha fall.
Inakuforce unaomba namba.
Na kitu kingine nimekuja kurealize, kama unajua tu umeoleka ama uko na mtu mahali, why Unapeana namba kwenda kwa mtu mwingine, that means bado hujaamua kusettle na mtu mmoja. Hiyo bado uko 50-50, hujajielewa mahali uko. Lakini ukiamua kusettle na mtu mmoja mmoja, hata mtu akuombe namba, unamwambia, "No, I'm just occupied somewhere."
But what if umpe namba, then akikutext, akikuwa na hiyo intention, umwambie I'm engaged to someone?
No, a man, hata ukiomba namba, a man firstly lazima akae na ile intention. And then from there lady anamwambia, "No, even I'm," ama mwanamke anamwambia, "I'm married" ama "I'm dating." So from there unaanza kujitetea kivyako.
Oh, unamwambia sasa otherwise I can be a friend.
Yeah. So kutoka yeah, friendship na grow pole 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 mpaka inafika mahali sasa unasema, "Friend, you just come and say hi to me."
Friendship ina grow pole pole.
So kutoka hapo inaanza tu hivyo mpaka and then last unaanza kucheat mtu mwenye ulikuwa unapenda, unajipata kwa mtego ingi, kwa shida tu.
Kwa shida. So ni better kutopeana namba totally.
Like inafuata the person unapea pia na venye uko unajua.
Unajua our ladies mostly wanapenda ku trend. No, ni juu ya peer pressure ama ni juu ya weakness. TikTok sana. So unaweza pata maybe mtu amemwambia nilikuona TikTok, I can be your follower, take my number, vitu kama hizo. So maybe kuna vitu mingi tu zinachangia. But the good thing is that the president wa single ladies amesema be loyal.
Be loyal, be loyal, be loyal to everybody.
Be loyal because
Just be
be loyal to everybody. Can a lady stay without a man?
A lady. A lady, there's one scenario nilijikuta, like there's a lady who told me, alikuwa ananiambia like she has been not dating for almost 2 years since 2024 up to now.
Wanasemanga
Hajaji attempt ku date kwa sababu of disappointment anapitia ama alijipata. So kutoka hapo akaachana na mambo ya kudate. So sometimes inafuatana na mwanamke. Kuna ule mwanamke akiamua kuachana na kudate anaachana na kudate, akiamua kudate ana date. So inafuatanga na venye amejenga.
So a woman can stay without a man.
Yeah, a woman can stay without a man and anaishi vizuri na ategemei mtu yeyote. Yeah, ategemei mtu yeyote kabisa, aombi mwanaume pesa, anajifanyia shughuli zake kivyake, anajilipia rent, anajisomeshea watoto nini, kila kitu anajifanyia tu pekee bila kudepend mwanaume yoyote ama any support from anybody, because mtu hawezi kusupport akuache bure. Acha nikwambie ndugu yangu, mtu hawezi, lazima anakusupport leo, kuna intention, anakusupport leo, kesho, kesho kutwa sasa anaona like, well, this lady anaona like this man is just supporting me, hata aniambie nifanye chochote naweza fanya.
Lazima kuna intention. Yeah.
Unajikuta kwa hiyo sasa attempt unakaa slave.
Unakuwa slave.
Sasa kutoka hapo nasema tu hata tu nimfanyie pia mimi, so najileta. Lakini a strong woman hawezi fanya hivyo. A strong woman anategemea yeye mwenyewe.
By the way, nimepata point mzuri sana hapo kwamba at least ladies be self reliant.
Huh? Yeah, learn yourself.
Yani rely on yourself, work hard. Kuna some good ladies huku wanajituma sana.
Sana tena sana.
Mpaka siku hizi nimeona mpaka hata ladies wanaendesha bikes.
Yeah,
So ni kujituma, ni kujituma.
kujituma.
Hawezi dear ladies, usipende soft life. Ishi kulingana na uwezo wako.
Na uwezo wako.
Kama uwezo wako hujafika kwenda kwa gari, jaribu tu hii ya pikipiki kidogo, ukienda kwa gari, alafu hiyo mambo mengine itachipa.
Ya pikipiki kidogo. Aha.
Then wanasema pia our SDA ladies today, our SDA ladies nowadays wanapenda wababa sana.
Ah.
Maana kisha na maana nimefanya utafiti kidogo tu.
Ah.
Kisha na maana eti unapata wanaimba kwa makundi ama choirs.
Ah.
Hizi choirs ziko na requirements mingi.
Ah.
Kuna uniform, kuna pesa za outings, kuna za kurecord, kuna za kushoot, maybe kuna wenye wako mpaka na event za kumaliza mwaka. So maybe kama hana pesa ya kufikia kiwango fulani, inabidi wacha nikuwe na mbabas.
Babas.
Uko na kuna kaukweli hapo.
Kwa ukweli hapo kako, kwa sababu like we say most of the ladies ama wenye wako kwa kwaya, wengi wao unapata kuna wenye wako na kazi na kuna wenye hawana kazi na pia they are students.
Hawana.
So unapata this student ama like mwenye hana kazi anasema sasa nitafanya aje at least I satisfy the needs of the choir. Kama ni uniform anapima, kama ni nini anafanya. So unapata mtu anaenda Mpaka anataka tu kupata mtu mwenye anaweza msupport, hataki mtu mwenye hataki kumsupport. So inashindikana. Hata sisi wanaume sometimes tunatakanga ule mtu mwenye anatusupport. Tunatakanga those ladies who are supportive. A man supports na mwanamke mwenye anasupport.
So at least mwanaume unataka mtu mwenye anakusupport ideally.
Yeah, ideally.
Just like ukilipa rent, na yeye pia atafute ya chakula.
Yeah, mnasaidiana tu hivyo, maisha una balance, maisha tu inaendelea mbele.
Na balance.
Lakini si tunategemea, oh, kazi yako unategemea wanawake, oh, mimi nataka mwanamke ananifanyia nini, oh, ama mwanaume mwenye ananifanyia, ah, acha kukaa reliant kwa mtu, unampatia burden.
Mwanaume.
Pia kuna familia yako wanamtegemea, watoto wao wadogo nini, siblings, wazazi, also mpe humble time pia hata asettle those majukumu ya familia yao. So ni kuelewana tu kwa relationship, ni kuelewana hivi one two hivi, mna mambo inaenda tu sawa.
By the way. There's a statement yenye our good ladies huwa wana make. Sijaiona kama ina make sense. Unapata lady anakuambia "I'll be with you for better, for worse." But ikifika sasa kama ulikuwa na kakazi kameisha, anaanza kubadili tabia.
Hapo ku
Ati oh, nitakupenda hata kama hauna pesa, pesa tutatafuta.
Let me tell you something. There's a genuine love. There's what we call genuine love. Na kuna ile mapenzi ya uongo. Someone can love you because of money. Unajua hivyo, mtu anaweza kupenda kwa sababu ama wewe ni celeb ama wewe ni mtu unajulikana sana, so hizo ziko. Lakini a real love is where you love someone from your heart. Unampenda tu kutoka kwa roho yake, ana kitu, mnaanza na yeye chini, hajajenga, anza na yeye kutoka chini, you grow up as a family. Hata kuja kupata mwanaume ametengeneza au mwanamke ametengeneza, wewe unaharakisha tu ya bwerere ya mwezi na mbali, lakini ni kuelewana pia na kuanzia chini pole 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 pole, mkigrow mpaka vitatu mnasema na here we are set. Hiyo ndio ya ukweli.
A nice point, by the way, on top of it, naweza peana tu ka advice kidogo kwamba pia ukisucceed, pia mkisucceed pamoja. Msifike huko juu mkisucceed, mwanaume unatafuta tena mtu mwingine. Stay na mwenye mlitafuta na yeye. Maana hii ndio mnajua venye struggle ilikuwa. Huyo mwenye atakuja mwingine atakuja kukula tu.
Kukula tu, atakuwa na kudisappoint, mnakula mnakula then unaanza anakuacha tu kama mtu mwenye hajitambua, anakuacha tu sasa stranded. So ni vizuri yule mtu mlianza naye zero, akuwa na kitu, ako tu zero, M-Pesa iko block, kila mahali ako block, ama alikuwa na kidogo lakini mkasaidiana mka move on. Huyo ndio, that is the right person of yours. Na mpende sana, mpende, mwambie even if things become worse I will be with you forever. Lakini sio tunafika mahali mara uko hapa mara uko hapa, ah, sipendi hivyo. Hata mimi mwenyewe inaniuma sana because at breaking someone inaumanga, inaumanga sana, yeah.
Kabisa. But for ladies naonanga inakuwa better kidogo, maana wao wanalia inaisha. But for men it takes time.
Yeah, kwa mwanaume ina take time na analilia ndani ya roho. Unajua mwanaume anaweka uchungu ndani. Yes, kuna anatoa uchungu na ndio unapata sasa anataka kumwagia hata acid. Anakumwagia acid, anaitoa mara moja.
Hapo ndo hasi inaingilia ndani.
Hapo ndio acid inaingilia ndani.
So nimelearn some good points hapa kwamba you ladies stay loyal, ladies and male. Kama uko na mtu hapo nje, stay loyal na yeye. Secondly, chenye nimelearn ni be self reliant. Usirely kwa mtu. Mikono ulipewa, akili unayo, miguu uko nayo, tia bidii, itajipa tu, maana a growth is a process.
Yeah.
Yani kugrow ni process. Ni kama tu venye ulikuwa mdogo, au kuzaliwa tu ukaanza kutembea.
The process.
Lazima ulianza kwa kukaa, ukatambaa mpaka ukatembea.
Pole pole pole.
Hata kwa kipato ni hivyo tu, process.
Process.
Maana hata wazungu wanasema trust the process.
Trust the process. Alafu kuna kitu kingine hapo nimeweza kukumbuka. Pesa sio kila kitu. Pesa sio kila kitu. Na pesa something, not everything.
Money is just something, not everything.
It's something that inaweza isha anytime. So ukipata pesa usidharau yule mwenye ana. Yule mwenye ana pia yeye siku moja Mungu atamfungulia njia naye awe nazo.
Naye awe nazo.
You won't be in that position forever. God anakumove kutoka hapa kwenda kwingine. So usidharau yoyote. Sasa wewe uko huko nini, wewe ni mtu mkubwa nini, wewe una associate na watu no, watu wakubwa wakubwa, but ukumbuki mahali ulitoka, ulianzia chini kabisa.
Mahali umefika saa hii sasa, unaona wengine ni kama tu hawafai like kukaa, hawafai kukaa na wewe. So watu wangu, mimi kitu naweza waambia, like, acha tupendane, let us create that love pamoja tu, yeah. Acha kuchukia mwenzako, ambia mwenzako hapo umenimess, naona aje, mna solve issues like as brothers and sisters, si eti mara unaongea mwenzako huko nje na mna isaidii. Sasa nikikuongea uniongee nini, tutakuwa tumesaidia hapo?
Hatakuwa tumegain.
Nothing. Hatakuwa tumegain anything. But whenever you come together, mind mna share pamoja as mature people, as good people, you get up with solutions and then mna move on na maisha mzuri. Yeah.
But it's a nice point. Kunao ambao wanaelewa lugha ya Kiswahili sana. Walisema sisi zote tuko kwa foleni. So usimdharau yeyote, maana haufahamu atakaye kuzika.
Yeah.
Maana kifo lazima
Kifo na lazima. Na kitu kingine, ujue hivi, ukuwe tajiri, ukuwe maskini, ukae nayo kama hauna, ama mnaishi nyumba iko mansion aje ama nini, there must be a tent in your home. Lazima tufe na lazima tent iwekwe, matanga ifanyike nini, na lazima zote turudi kwa mchanga. Nobody is perfect.
Sasa kwa maana hauelewi atakaye kuzika,
Just treat kila mtu equal.
Achana chuki, pendana tu, kuwa na ule upendo. Hata Mwenyezi Mungu kwenye Biblia Takatifu amesema, "If you love me, you should love your neighbor." So a neighbor is somebody who is in need. Na kama kuna connection hapo nje, piga msee connection. Huwezi jua kesho yake itakuwa vipi.
Sure.
Pia maana unaweza kosa kumpiga connection siku zijazo, pate ndo mkuu wako. Sasa utaitreat vipi? Uko na any point to our single ladies? Maana kuna wale ambao wameamua cha acid hakiko, kujitegemea wenyewe, Kama watoto wapo, kushughulika na watoto wao peke yao.
Kujitegemea wenyewe. Peke, lakini
wewe kama president wao, unaweza wa advise vipi?
Mimi kitu naweza waambia, niko na mambo tu tatu naweza waambia.
Aha, la kwanza.
La kwanza, naongelelea tu about single ladies.
Yes.
Being a single mother, you are not such desperate. God is there for you and God has good plans for you and for your children and for your tomorrow. Another thing, huyo mtoto wako au watoto wako ama mtoto wako, hiyo ni mibaraka kuu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. You never know why mkaachana na the person, mkaachana na the person mlikuwa na yeye. So right now you are alone, you are struggling alone, hakuna usaidizi yoyote, unajituma kivyako, hakuna mwanaume mwenye anakusaidia ama relative, they don't help, but you all struggle alone to pay all the things that is needed for your children kugrow pia na kuendeleza kimaisha. Kitu ingine, married women, please pia respect single mothers. Wacha kuwadharau, mara mnasema, "Oh, nini," and at long last, wewe mwanamke mwenye, for example, wewe married woman ni yule mwenye napata unaletewa kila kitu kwa nyumba, na mwanamke mwenye hana bwana anajitegemea, anajituma huku na kule. Just let us respect one another. Hao watoto wake ni mibaraka, na hao watoto wake waheshimu, ndio watakuja, ndio kesho yao watakuja kumsaidia. Na kitu ingine, endelea kunifuatilia kwa mitandao kama Monda Monda huko Facebook, kama Monda Monda huko TikTok, kama Monda Monda huko YouTube channel. Share, subscribe, comment. Also, mimi nawapenda nyote na sina chuki na mtu yoyote. Yeah. Kwa namba yangu ya simu, wale wanaweza taka kuni reach out haraka haraka ni
Hapo sasa.
0702108950.
Kwa yule ambaye hakuwa ametoa password kwa simu, mrudie hiyo namba.
Namba ya simu ni 0702108950. Ukitaka pia you just also, pia mimi nataka usaidizi wenu, you through ku like my content, also ku share, also ku follow. Yeah. Ukiingia pale Facebook, you just andika tu jina Monda Monda. You follow my content na like and share. Kwa YouTube hivyo hivyo, kila mahali tu.
Yeah, thank you kwa maana ame highlight good points actually. So for you as an SDA lady or as a lady generally, For you to avoid acid, just be loyal to that one person. Na kama tushamjua ni yeye, tusikupate na mwingine. Then for men also, hata kama tumwagiwi acid, also try to be loyal. We know all men naturally they are hunters, but try, give yourself principles, maana huku nje mambo ni mengi, Magonjwa yapo and you want to know.
Mambo ni mengi.
Na pia wanasema sexual intercourse
You want to know. Unajua sometimes
mna transmit not even ugonjwa peke yake but also mapepo fulani.
Mapepo fulani.
So as men also, let's be loyal.
Let us be loyal.
Then secondly, thirdly, kitu nimelearn from Le President ni kwamba as single ladies, stay focused. Weka tu focus yako, watoto wako, kama ni watoto wapo, kama hawapo, focus na kazi. Anything that rings on your mind is money, money, money.
Money And their children.
And your children, if they are there.
Hivyo tu. If they are there.